Bwana, nikukaribishe sana katika sehemu ya 11, ni katika mfano episodi simulizi tamu kwelikweli, na kwa ajili sikujua kama ni wakishua. Mwandishi Jagwa JJ, msimulizi naitwa Uncle G. Bwana, usisahau kusubscribe, usisahau kulike ili pia na kuweka comment yako. Yes, kwa upande wa YouTube huku kidogo mambo muda unabana, lakini tunajaribu kuweka ratiba sawa kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi. Lakini pia channel 1, channel 2 kule WhatsApp. Kama hauna channel za WhatsApp utanitesti kwa namba yangu 0622968539. Yes, nitakutumia linki za channel zote alafu utaweza kupata simulizi letu hiyo leo. Yes, nikukaribishe sana katika sehemu ya 11. Tulishia pale katika sehemu ya 10. Mwanadada sasa anaenda kupima DNA na mzee. Sasa Luis haelewi, ni kama yupo anaota, yupo kwenye ndoto. Haelewi sasa, anatoa macho kama kikonkome. Nasema sasa, mbona sielewi hapa? Huyu ndo mzee wangu huyu. Mzee ana hela, mzee ana heshima, anapewa heshima, ana walinzi. Anashangaa mwanadada, anashangaa anafunguliwa mlango wa gari ili ashuke. Sasa ngoja tuone sasa, wapo kule Nigeria bado, lakini huyu John ni Mtanzania. Yes, nikukaribishe sana katika sehemu ya 11, ni katika final episode. Mimi ni Uncle G, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare channel yetu. Karibu bwana. Basi bwana, tulifika kwenye hospitali kubwa sana, majengo marefu kweli kweli, na kwenye hiyo hospitali kulikuwa na bango kubwa la John Hospital. Tulipoingia, baba alikuwa amenishika mkono. Kila mfanyakazi aliyepita pembeni alisimama, aliinama kwa heshima. Hospitali kuwa kubwa, msikilizaji, kulikuwa na huduma mbalimbali pale, wafanyakazi walikuwa makini. Tulitembea tukiwa tumesindikizwa na walinzi. Sasa mwili wangu ulikuwa mzito, moyo ulikuwa unadunda, lakini baba alikuwa ameshika mkono. Na mara nyingi alikuwa anasema usijali, usiogope, uko na mimi, hakuna mwingine wa kututenganisha. Tulifika kwenye chumba tukakaa simple tu. Wakaja wakatuchukua damu pale. Baada ya vipimo kuchukuliwa, tulitoka na baba. Aliwaeleza watu wake pale kuwa usiku wa leo utapumzika huko Lagos, mtaa wa Banana Island. Na neno la baba ilikuwa ni amri. Safari ilianza na magari yalikuwa kasi sana. Baba alikuwa ananiangalia tu. Njiani mimi nilikuwa kimya kwa sababu Joshua alikuwa kapanda gari lingine. Kwa mimi nilikuwa na baba pamoja na walinzi wengine. Baba akaniangalia kwa muda mrefu. Akasema, yani mwanangu, baba yako nina kila kitu, lakini nilikuwa sijui kuhusu binti yangu. Yaani sijui binti yangu alikuwa vipi. Sijui anapenda vitu gani, naumia sana. Mzee alikuwa anaongea machozi akiwa anamtoka. Nilishika mkono wake nikasema, usijali baba, kila kitu kitakuwa sawa. Nikasema, baba, mimi naamini Mungu ndo kabeba hatima yetu na kila kitu kina sababu zake, kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kujilaumu. Akasema, mimi naona ni muda wa kumshukuru Mungu. Alichukua mkono na kunibusu na kusema, hakika mwanangu, Mungu leo kanitendea muujiza wa kweli. Safari ilikuwa tulivu, ilikuwa ni kama saa 4 hivi. Ndani ya gari nikawa na usingizi mzito. Baba alivyoona hivyo akanilaza vizuri kwenye mapaja yake. Baada ya muda baba aliniamsha, tukashuka na kuingia kwenye nyumba moja ya kifahari. Yaani kuna watu wanaishi maisha mazuri kweli kweli. Kulikuwa na wanawake watatu wamevalia sare. Walitukaribisha pale, tulipewa chakula tukala chote cha kweli kweli. Yaani msosi ni wa gharama, msikilizaji. Mzee alikuwa akiniangalia. Baada ya ukimya muda mrefu, baba akasema, kama mama yako angekuwa ashafariki hapa, ningesema amefufuka tena. Maana umefanana naye kwa kila kitu, sio sura, sauti, jinsi unavyotembea, hata unavyokula. Jamani, mimi sijawahi kuona watu wanafanana namna hii. Nilitabasamu baada ya chakula. Mama mmoja kati ya wale wafanyakazi alikuja na kunipeleka kwenye chumba cha kulala pale. Nikapewa nguo za kulalia na leso pale nikavaa. Mama akasema usiku mwema, kisha akatoka nje. Mimi sikuwa na mambo mengi. Nikachukua simu yangu nikamtakia mpenzi wangu Joshua, kisha nikajilaza. Kabla sijasinzia mlango ukagongwa. Nikauliza nani?
Akasema ni baba yako. Nikasema ingia. Mzee aliingia moja kwa moja mpaka kitandani, alikaa karibu na mimi. Akasema binti yangu, natamani nisiwe mbali na wewe. Nina wasiwasi sana na wewe. Nitakaa hapa mpaka asubuhi. Ili kitu chochote kibaya kisikukute usiku wa leo. Nikatabasamu. Nikasema lakini baba, mimi naona hakuna haja ya kufanya hivyo. Mimi niko sawa, wewe nenda tu kapumzike chumbani kwako. Mzee akatabasamu. Akasema mara nyingi sana kila nilipokuwa na kukumbuka nilikosa usingizi. Na kuna muda hata chakula kilikuwa kipande juu ya mawazo yako binti yangu. Mara nyingi nilala bila usingizi. Kwa nishazoea mwanangu. Maskini ya Mungu, baba alikuwa anaongea kwa hisia mpaka machozi yakawa yanamlengalenga. Nikasema basi basi sawa baba, ukihisi usingizi lala hapa kitandani. Kitanda ni kikubwa. Nilikuwa nishamwamini huyo mwanaume na hata sura yake ilikuwa inaonyesha kuwa sio mtu mbaya. Baba alianza kunisimulia hadithi mbalimbali kuhusu familia yetu, vile tulizunguka hasa sana sana usiku ule usingizi ulinipitia chapu. Asubuhi nilimuona baba akiwa akajilaza kwenye kochi lilikuwepo pale kitandani. Nilichungulia nikagundua kalala. Nikajifunga vizuri kitenge kisha nikatoka nje ya chumba nikakuta wale wanawake wakiwa wanawajibika kweli kweli. Nikaungana nao pale na kuanza kuandaa breakfast. Yaani wanawake walikuwa wananiogopa sana, mimi nilikuwa nawashangaa. Hata salamu zenyewe hawakupokea. Baada ya kila kitu kukaa sawa, nilienda kumwamsha baba. Nilimwamsha tukaenda mezani pale na kuanza kupata kifungua kinywa. Wakati tunakunywa, baba alipigiwa simu akabaki kimya. Akasema mwanangu, ukimaliza nenda kajiandae, nasikia vipimo viko tayari. Nilikunywa haraka haraka nikaenda kujiandaa na kumbe baba alikuwa kashaninunulia gauni zuri tu na viatu vizuri. Mama mmoja alionekana kama kiongozi wao wale wafanyakazi alikuja na kunipa na kusema babangu ndo kaninunulia. Nilivaa ile gauni na kweli ilipendeza kweli kweli, ila mzee alikosa upande wa viatu. Mimi nilikuwa siwezi kutembea nikiwa nimevalia viatu vyenye kisigino kirefu. Nilivaa lile gauni kisha nikavaa vile nilivyokuwa navyo. Baada ya kujiandaa nilienda sebuleni kukutana na baba na Joshua pia wanisubiri. Baba akasema kumbe na wewe upo kama mama yako. Kujiandaa inachukua mwaka mzima. Tukacheka pale tukatoka nje. Magari yalikuwa tayari, tukapanda msafara magari kama manne hivi. Baada ya muda kidogo magari yakaingia moja kwa moja mpaka kwenye geti kubwa la hospitali. Wakati tunashuka nikawa kama namuona Mama Ikembe, lakini nikajisemea haiwezekani kabisa Mama Ikembe huwa hapa. Mimi nikapuuza, ila yule mwanamke akaja mpaka tulipokuwa tumesimama. Kumwangalia vizuri nikagundua kweli ni yule Mama Ikembe jamani. Kwa muda huo baba alikuwa akanishika mkono wangu kama kawaida yake. Nijitoa kwa nguvu pale mikono kwa baba. Nikamkimbilia Mama Ikembe nikamkumbatia kwa nguvu nikaita mama, Mama Ikembe. Alinishika machozi yakimlenga akasema Loi, Loi mtoto wangu ulikuwa wapi? Tutaongea baadaye. Akamwangalia baba kwa heshima pale. Tulienda kwenye chumba kimoja tukakaa pale pamoja na baba. Tulipewa document fulani baba dokta pale, kisha akatuacha mle chumbani. Baba mdoto alikuwa anatabasamu. Mimi nilikuwa kimya nikisubiri hayo majibu ya DNA. Na vile nilikuwa sijui sana kuhusu hayo mambo mimi. Baba alizipitia zile document kwa muda kadhaa. Akasema Loi, vipimo vimethibitisha kuwa. Baba akastop kidogo. Simu yake ilikuwa inaita. Akaitoa mkononi na kuipokea, akaanza kuongea. Mimi sikuelewa anaongea nini. Lakini mimi kwa muda ule nilikuwa nahisi kufa kufa. Nililowa jasho japokuwa kulikuwa na hisi. Nilianza kujisemea kimoyomoyo, hakika mimi sina bahati. Nilidhani labda nimepata familia yangu ya damu. Kumbe sio kweli, lakini kwa nini jamani? Machozi yalianza kunitoka kwa haraka mno. Pale nilipokuwa nimekaa nilikosa hata nguvu za kujipangusa machozi. Nilibaki tu nimeganda. Sasa muda huo mzee akageuka upande wa pili anaongea na simu. Alikata simu na kukaa pale. Akanisogelea. Mimi nilikuwa nalia. Akanipangusa machozi. Akasema, Samadi binti yangu, Hii simu ilikuwa ni lazima nipokee kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa sasa serikalini na kuna mambo alikuwa ananielekeza. Nimekuacha njia panda, samahani sana. Vipimo vimethibitisha kuwa wewe ni mwanangu wa damu. Hilo nimelijua tokea ni kule tulipolala. Nilitaka kuwepo na vithibitisho. Aisee, nikashusha pumzi kwa nguvu. Nikamkumbatia baba. Nikamwambia baba, baba sema na binti yangu. Yaani hapo sina cha kuongea, nilikuwa na furaha. Nilikuwa nalia nikikumbuka matimbwili kibao niliyokutana nayo. Baba kazi yake ilikuwa ni kunibembeleza na kuniwekea hadi kibao. Tulikuwa sana mle ndani ya chumba kile, baba alijitahidi mpaka nikawa sawa. Alinipangusa machozi vizuri kisha tukatoka nje. Tulipofika nje tulikuta wafanyakazi wakiwa wamekusanyika pale. Kulikuwa na kivuli cha mti mkubwa. Kulikuwa kumetulia. Baba alikuwa akanishikilia mkono kama kawaida yake. Kana binti yangu, binti yangu, wale watu wanatusubiri sisi. Tusogee eneo. Baba akakaa kwenye kiti na mimi nikawekewa kiti changu nikakaa. Bosi John ambaye kwa sasa ni baba yangu mzazi alikohoa kidogo. Akasema natumai nyote ni wazima. Lengo la kuwaita hapa ni moja tu, nataka kujua maendeleo yenu, changamoto zenu na kila mnachohitaji. Kwa hiyo leo nitapitia taarifa zenu zote. Mna uhuru wa kuandika chochote kwenye sanduku la maoni. Niko hapo kwa ajili yenu. Pia leo nimeambatana na binti yangu kipenzi. Kichwa changu kilishtuka, maana watu walionekana wazito sana na ni wasomi. Baada ya mazungumzo ya nje tulielekea ndani. Mimi, baba yangu huyo Joshua na mama Ikembe. Chumba tulichoingia kilikuwa kikubwa, kimetulia, chenye makochi makubwa. Nilikaa karibu na mama Ikembe pale, kisha nikaa kwenye mapaja yake kama mtoto. Ndipo akaanza kusimulia. Akasema jinsi alivyoniona siku ile, jinsi alivyokuja kuishi naye, nilivyokuja kuishi naye, jinsi nilivyoondoka kwake. Akasema, Loy, tafadhali naomba unisamehe kwa alichokifanya Ikembe. Aliona kwa uchungu. Akasema niliona kila kitu kwenye CCTV. Moyo wangu ulichanika, sijui nisemeje. Akasema naomba sana msamaha, lakini pia nikupe hongera kwa kuwa shupavu na kushinda ile vita. Hakika Loy ni mwanamke shupavu sana, amepitia mengi na hajawahi kuwa dhaifu. Sasa mama Ikembe alikuwa anaongea kwa hisia sana jamani. Mimi natabasamu tu kwa sababu nilikuwa nampenda mama Ikembe na yeye alikuwa ananipenda kama binti yake. Hajawahi kunionyesha roho mbaya hata kidogo. Niliona kama anataka kulia, nikasema please, usijali bwana, kila kitu kitakaa sawa. Nishasamehe kila kitu. Mama Ikembe akaendelea kusema, akasema alikosea sana. Akasema sikuamini kama Ikembe angefanya unyama ule, ila namshukuru Mungu ulikuwa imara, ukuruhusu lile jambo litokee. Mama Ikembe akasema kweli kweli, bosi John una binti shupavu. Akasema nimeishi naye kwa muda mfupi sana, lakini kila siku nitamani kukaa karibu yake. Licha ya kukulia mtaani, mtoto huyu ni imara, ana moyo ambao sio wa kawaida. Baba alimgeukia Joshua akasema, ya kijana, tuambie ulikutana vipi na Loy? Joshua sa muda wote alikuwa amekaa kimya akituangalia. Alijikuna shavu kidogo, akavuta pumzi, akaanza kueleza jinsi alivyonigonga bahati mbaya siku ya kwanza, siku ambayo ilikuwa mwanzo wa yote. Alisimulia jinsi alivyohisi akanipeleka hospitali pale, alivyoamua kukaa karibu nami hata baada ya kuambiwa kuwa anahitaji muda wa kupona. Akazidi kueleza jinsi alivyonikuta nikizidiwa sana njiani nikiwa katika harakati za kusaka tonge, jinsi alivyonichukua bila kujali uchafu wa mavazi yangu, bila kutazama hali yangu. Akaeleza jinsi alivyoniuguza nikiwa siwezi hata kuinua mkono wangu mwenyewe, jinsi alivyonigeukia kwenye penzi zito. Hapo sasa alikuwa na sita, alivyoangukia kwenye penzi zito sana mimi bila hata kujua mimi ni nani.
Alipiga magoti mbele baba yangu akasema, hadi leo najua kuwa Loi ni mtoto wa bosi wangu. Naomba radhi bosi, nilimpenda bila kujua. Sikutaka kumkosea mtu, penzi lilijenga lenyewe. Kabla Joshua hajamaliza, bosi Junior alinyanyuka kwa haraka pale, akamshika John bega akamwamsha, akasema, usijali kijana, amka, kuwa na amani, nimempata binti yangu. Hayo mambo mengine yanazungumzika, hujakosea, unaweza ukawa mkwe. Joshua alinyanyuka taratibu akamshukuru baba. Kisha tukaendelea na mazungumzo. Mimi nikiwa na mama Ikembe nilikuwa najiachia sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye alionyesha roho nzuri sana kwangu. Alikuwa ananichukulia kama binti yake hapo awali. Tuliendelea kukaa pale kwa muda kidogo, mazungumzo yalikuwa marefu mazito ya kugusa moyo. Chakula kikaletwa pale mezani, tukaanza kula kwa furaha. Lakini ghafla simu ya baba yake iliita. Mzee John akaingiza mkono mfukoni na kuitoa. My wife alikuwa anapiga. Akasema, hello wife, naomba utulie. Alisema huku anacheka. Akasema nina bonge la surprise. Sasa lugha ambayo naongea mimi mwanzo nilikuwa sijui, ila mama Ikembe aliniambia kuwa ni Kiswahili, lugha ya taifa ya Tanzania ambako ni kwetu. Baada ya simu alimgeukia Joshua akasema, Joshua, andaa ndege, sisi kama tulivyo tunaondoka leo usiku tunaenda Tanzania. Anaongea na kuja kukaa karibu yangu. Mimi nikaona ni poa, wacha tu mimi nideke kwa baba. Akasema tutatoka hapo tutampitia mama Ikembe alafu tutaenda moja kwa moja uwanja wa ndege. Ni kweli safari ilianza, ulipanda kwenye gari moja, mimi, baba na Joshua. Nyuma yetu pia msafara wa magari matatu ya walinzi ulitufuata. Tulipofika kwa mama Ikembe tulipokelewa na mama Omo pale na Ikembe pia. Mama Omo akasimama, alibaki mdomo wazi aliponiona. Baba alikuwa amenishika mkono, hataki niondoke hata hatua moja pembeni yake. Nilipomtazama mama vizuri nikashangaa, alikuwa na mimba. Tukaingia ndani, mama Ikembe pale alitukaribisha. Lakini kabla hajamaliza baba alisema, fanyeni upesi mama nani, tuna safari. Mama Ikembe akasema sawa. Akaomba kuingia chumbani kujiandaa pale. Nilimgeukia baba nikasema, baba, naomba nikamsaidie mama Ikembe ajiandae haraka, natamani kumuona mama yangu. Baba akasema sawa mwanangu, lakini uwe makini. Nikasema niko salama baba, usijali. Basi mimi nikaenda chumbani kwa mama Ikembe, nilimkuta akipambana na nguo zake akikusanya haraka, nikaanza kumsaidia kwa upendo. Nilipomshika mkono nikamwomba radhi kwa kuondoka kwake ghafla siku ile. Nikasema lazima ningetoka, kama ningebaki kijana wake angenioa. Mama Ikembe alinisogelea akanishika uso wa mikono akasema, mwanangu, nimekuelewa, siwezi kukusahau kamwe. Baada ya kumaliza tukaelekea sebuleni, lakini kabla hatujatoka nje, mama Ikembe ghafla alitazama akasema, Loi, kuna kitu nimekuletea, lakini nikakuta umeondoka usiku ile. Twende chumbani kwako haraka tukachukue zawadi. Tulirudi kwenye chumba kilichokuwa nikiishi siku ile. Alifungua kabati akachomoa gauni la kitenge zuri kweli kweli pamoja na kofia. Wakati nikiwa naangalia ile gauni jinsi ilivyokuwa zuri, mama Ikembe akasema, kwa nini uliacha hadi nguo zako nzuri nilizokununulia? Chukua hizi hapa, ni kumbukumbu yangu kwako. Nikasema asante. Nilivaa gauni na sweta moja kwa moja nikapendeza, nikachukua na zile nyingine, tukaondoka kuelekea sebuleni. Safari ikaendelea, tulifika nje tukapanda kwenye msafara ule ule. Tulipofika kwenye uwanja wa ndege nilisimama kwa mshangao. Ndege ya binafsi kubwa, rangi nyeusi, ilikuwa inalindwa na walinzi. Sasa mimi kwa muda huo naogopa. Basi bwana, mimi nikawa kila kitu naelekezwa, mimi nafuata tu. Kwa mara ya kwanza maishani nilikuwa napanda ndege. Baba alikaa karibu yangu akifunga mkanda wangu kwa umakini, akasema, binti yangu, utakuwa salama. Nikasema asante baba. Ndege ilianza kwa taratibu, kisha ilichomoka angani kwa kasi. Baada ya muda kidogo, baba anifungulia mkanda, akasema, mwanangu, Sijui nikufanyie sherehe ya namna gani tukifika nyumbani. Nikamshika mkono, nikasema baba usijali, sitaki sherehe yoyote. Nikiwa na amani inatosha tu. Safari ilikuwa ya kimya mno. Baba alikuwa akiniangalia kila wakati, akiniuliza kama nahitaji chochote. Yaani upendo wa baba ulikuwa mzito kweli kweli. Nikasema baba, na usingizi bwana. Nikajiegemeza kwenye bega lake pale nipo nafasi vizuri. Akanishika kama nisijechoka eti. Bila kujua nilipitiwa na usingizi. Baada ya muda aliniamsha kwa upole. Akasema, Loi, amka tumefika. Kwa mara ya kwanza nilikanyaga ardhi ya Tanzania. Ilikuwa alfajiri. Anga bado lina ukungu, lakini jiji la Dar es Salaam lishakuwa na harakati nyingi, watu wengi, amani tele, pilika pilika za magari, msafara wa magari. Baba, Mama Ikembe na Joshua pale mpenzi wangu tulielekezwa kwenye gari kubwa la kifahari. Baba akasema, binti yangu, nataka nifanye sherehe kubwa sana kwa ajili yako, sitojali gharama. Nikasema baba, hapana bwana, fedha hizo tukawape mayatima, tukawagawie watoto wasiojiweza kuliko kuzitumia kwa siku moja. Baba akatikisa kichwa. Baadaye tukafika kwenye nyumba ya ghorofa. Mlinzi akafungua, tukaingia kwenye kasheni kubwa ya kifahari. Baba alishika mkono, akasema, binti yangu, sijawahi kuwa na mtoto mwingine, wewe ni wa kipekee. Kila kilichopo hapa ni mali yako, jisikie huru. Mimi kwa muda ule hata sielewi, niko na shangaa. Sebuleni palikuwa pakubwa, pametulia, lakini pamepambwa kifahari mno. Kulikuwa na picha kubwa ya mtoto, nilisogelea pale, ilifanana kabisa na ile picha. Nilipogeuka upande wa pili, kulikuwa kiti cha magurudumu, alikaa mwanamke. Alionekana kama makala yangu, kama nakala yangu hivi. Yaani alikuwa anafanana mno na mimi. Sijui nini kilinisukuma. Nijikuta namuita kwa sauti, nikasema mama. Akasema mwanangu. Mama alisimama kutoka kwenye kile kiti kwa nguvu ambazo hata yeye hakutarajia. Akakimbilia kwangu akanikumbatia kwa nguvu. Nilisikia mapigo ya moyo wake. Sasa mimi kwa muda ule nilikuwa sijui kabisa Kiswahili. Mama alikuwa anaongea maneno mengi, machozi yakiwa yanamtoka, naongea Kiswahili mimi sielewi. Mama Ikembe alikuwa akanifundisha kuwa mother kwa Kiswahili ni mama na baadhi ya misamiati kidogo, hivyo nilikuwa sielewi chochote. Mama alikuwa amenikumbatia, lakini wakati huo baba alipiga magoti akaanza kumuomba Mungu. Bahati mbaya ilipofika, baba naye akawa anaongea Kiswahili. Mama Ikembe na Joshua pale wenyewe walikuwa wanaelewa vizuri tu Kiswahili. Mama muda wote alikuwa ameniganda mwilini, mimi nilikuwa natamani asiniachie jamani. Baada ya kuomba pale, alisogea karibu na kutukumbatia mimi na mama yangu. Tukakutana baada ya miaka ambayo mimi nilikuwa hata sitambui ni mingapi. Nilikuwa nahisi furaha mpaka machozi yakawa yananitoka yenyewe. Mama alinishika kichwa changu pale na kuanza kupanguza machozi yangu. Mama ambaye kwa muda mrefu hakutembea, sasa alitembea. Alitembea kwa sababu ameniona. Ulionekana kama muujiza kwa sababu mama alikuwa kwenye wheelchair. Ila aliponiona tu akanyanyuka. Baada ya muda mama mwenyewe alinikaribisha nikae hapo, akagoma kuongea Kiingereza. Anaongea Kiswahili, mimi nacheka. Tulikaa wote kwenye sofa, mama akanishika mkono kama vile akihofia nitatoweka tena. Baba akasema huu ni muujiza ambao hujawahi kutokea. Mungu mwenyewe ameonekana leo. Mimi nilikuwa nimechoka mno. Nikawa natamani nipate hata sehemu nilale kwa dakika chache. Maikembe akasema kwa jinsi nimjuavyo Loi, lazima amechoka sana. Afya yake bado haijaimarika kikamilifu kulingana na dawa aliyokuwa anaitumia. Akiomba nipumzike. Joshua naye akakazia akasema ni kweli anahitaji muda wa kupumzika. Baba akatoa maelekezo ambayo nikapelekwa kupumzika. Nikaelekezwa kwenye chumba chenye hadhi ya kifalme, kitanda kikubwa, kila kitu kimekarabatiwa pale kwa ustaarabu wa hali ya juu. Nikaenda bafuni baada ya kuoga nikajilaza kitandani, lakini kabla usingizi hujanipata, mama yangu mzazi aliingia na mama Ikembe. Mama amebeba chakula pale, alikuwa kando yangu. Akaanza kuongea kwa hisia, ingawa sikuwa naelewa lugha yake, alikuwa anaongea Kiswahili. Macho yake yalizungumza zaidi ya maneno.
Nilimkumbatia kwa nguvu, nikasema, mama usilie, mwanao niko hapa, nakupenda sana. Kumbuka sasa mimi hapo naongea Kiingereza. Mama Ikembe akawa anatafasiri kile nililosema. Mama alinishika kama mtoto mdogo pale. Mapenzi yalitawala kweli kweli. Abaki kunitazama mpaka usingizi mzito ukanichukua. Nilipoamka saa 8 mchana, mama bado alikuwa akinisubiri. Tukaelekea sebuleni, mama anatumia tu vitendo kunielekeza. Mamake akiongea Kiswahili sielewi. Sijui Kiingereza kilikuwa inampa shida na sijui. Tulimkuta baba sebuleni pale akiwa na Joshua pamoja na mama Ikembe. Baada ya kukaa, baba alianza kuhadithia jinsi nilivyotekwa tukiwa Nigeria. Walioniteka walikuwa majambazi, walikuwa wanahitaji pesa. Jinsi siku ya mwisho walivyopoteza mahusiano yao, na baada ya uchunguzi alivyogundua kuwa watekaji walikuwa wameuawa, lakini mimi sikupatikana katika eneo la tukio. Baada ya maneno hayo, baba aliita wafanyakazi wote wa nyumbani, walikuwa wengi. Baba akanishika mkono akasema, huyu hapa ni binti yangu Lois, mtamjali, mtamheshimu na mtamthamini kama malkia wa nyumba hii. Wote walipiga makofi pale. Nilihisi machozi yakinitoka, sio majonzi bali ya shukrani. Sikuamini kuwa maisha yangu ya uchungu na upweke yangegeuka kuwa hadithi ya tumaini kiasi hiki. Kuanzia siku ile, shida nilizokuwa nimebeba miaka mingi nilizisahau. Nilianza kuishi kama malkia, sio kwa sababu ya mali, bali kwa sababu ya upendo niliopata kwa kuhifadhiwa ndani ya familia yangu. Uzuri zaidi, baba aliruhusu Joshua kunioa. Ndoto yangu, hofu yangu na furaha yangu zilikutana sehemu moja. Nilianza kujifunza lugha ya Kiswahili, nikachanganyikana na familia yangu mpya, nikajifunza desturi zao, chakula chao, namna wanavyoishi kwa umoja. Maisha yangu yalibadilika kwa 100%. Nikajisemea moyoni kwamba Mungu ni mwema. Tokea siku hiyo mimi Loy nikawa mtoto wa kishua. Maisha yalibadilika kwa ujumla. Baba alinitafutia walimu wakawa wanifundisha baadhi ya masuala ya elimu, na vile kichwa changu kilikuwa kiko haraka kuelewa. Baada ya mwezi mmoja nilianza kuongea Kiswahili. Mama alikuwa karibu kabisa na mimi kila wakati. Joshua alirudishwa Nigeria kwa ajili ya kumalizia mambo yake ya kikazi, na uzuri baba alikuwa karuhusu mahusiano yetu, hivyo tuliwekana mkakati wa kufunga ndoa baadaye. Baada ya mwaka mmoja Joshua alirudi Tanzania, tukafunga ndoa. Kwa muda huo nilikuwa naweza kuongea Kiswahili vizuri. Baba alikuwa akaniwekea ulinzi mpaka muda mwingine ulikuwa ni kela. Maana mpaka kanisani nilikuwa naenda nikiambatana na walinzi au hata baba mwenyewe. Namshukuru Mungu, ilikuwa na furaha kweli kweli. Nimepitia mengi: kutekwa, kupotea, kukosa sauti, kukosa familia yangu, kuishi gizani nikiwa sijui kesho yangu, lakini Mungu ni mwema. Na hapa ndipo mwisho wa mkasa wangu. Mi naitwa Joy, naitwa Loy. Bwana, hakika Mungu ni mwema kweli. Mwenyezi Mungu ni mwema siku zote, akikupitisha kwenye magumu, kwenye matimbwili, huwezi kujua kesho utakuwa kwenye hali gani. Lakini pia mwanadada Lois bwana ameacha funzo kubwa. Mama Ikembe pale ni mama ambaye alikuwa anampenda kweli kweli. Sasa kumbe mama Ikembe anakuja kuwa na urafiki mkubwa na mwanadada ambaye aitwa Lois. Lakini simulizi bwana, mkichwa mkasa ulikuwa unaenda kwa jina la sikujua kama mimi ni wakishua, lakini ilikosewa kwenye kuandika, nadhani walili kidogo wa kuona ile, lakini story haikuwa inaenda kwa jina la sikujua kama ni wakishua, bali ni sikujua kama mimi ni wakishua. Maanake alikuwa anatupatia mkasa ni Loy. Yes, anasema sikujua kama mimi ni wakishua, lakini kwenye uandishi kidogo wahariri hawakuwa makini. Nitajaribu kuliweka sawa hili. Basi mimi naitwa Uncle G, alisema ya kwamba kwa leo sasa tumehitimisha stori yetu katika sehemu ya 11, lakini kwa upande wa YouTube sasa hivi kazi zinaenda slow slow kwa sababu ya ratiba kubana, lakini tutaangalia mazingira ya kuweka vitu sawa ili tuwe tunapata story kila itolewe. Bwana, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau pia kuweka like yako, usisahau kuweka maoni, umejifunza nini, unatamani mkasa ujao uje kwa njia ipi, hivyo tubadilishe style au tuendelee hivi hivyo. Yani mambo ni mengi, muda mchache kama unavyojua.
Bwana, niseme ya kwamba kwa leo sina la ziada. Mimi naitwa Uncle G, nikutakia wakati mwema, bye.